Sasa katika swala zima la malezi, jamani, malezi ni magumu, ni magumu sana, hasa katika zama hizi tulizo nazo leo, zama zinazoitwa za maendeleo ya sayansi na teknolojia, zama zinazoitwa za utandawazi. Unapozungumzia utandawazi, unazungumzia kila kitu kiko wazi, kila kitu kiko hadharani. Mambo yanayofanywa sirini yanaonekana hadharani. Zama hizi, mama zangu na baba zangu, kulea kumekuwa ni changamoto. Yaani ukizubaa kidogo tu ushaharibikiwa, ukijisahau kidogo tu mtoto kashaangamia. Zama tulizo nazo ni zama za kutoaminiana, kwa sababu hao waharibifu wengine ni ndugu za damu, hao waharibifu wengine ni waume ambao wamemuoa huyu mama mjane baada ya kuondokewa na nani? Na mumewe. Huyo huyo ndo anakuwa sehemu ya nani? Ya mharibifu. Zama tulizo nazo, kila mtu na mwanaye. Ule ulezi wa pamoja wa mtoto wa mwenzio ni wako imeondoka. Sasa hivi kila mtu na mtoto wake. Hata jirani yako ambaye alitakiwa akimuona mwanao anakwenda kinyume akusaidie, yeye anaweza akawa ndio mharibifu namba moja. Kwa sababu hiyo tunapaswa kurudi katika mafundisho ya Uislamu. Tulee kwa kutazama misingi aliyoielekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyoifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umakini mkubwa unahitajika sasa kuliko ilivyokuwa zamani. Nakumbuka wakati tunalelewa sisi, TV zilikuwa sio nyingi. Wakati tunalelewa sisi, simu za smartphone zilikuwa hakuna. Mimi nakumbuka simu za smartphone, baba yangu namuona nao anaanza kuitumia, ulikuwa mwaka 97 kama sikosei. Wakati huo mimi niko A level, ndo ameanza kutumia simu za smartphone. Lakini watoto hawa wa kwetu sisi ambao unamzaa anaiona smartphone, wallahi ulezi wake ni mgumu sana. Hata simu yako ukiiweka password, mwanao wa darasa la pili anaweza akaifungua password bila wewe kukuuliza. Au nasema uongo jamani? Siku moja mtoto wa mdogo wangu aliniambia, nikutajie password ya mama. Nikamwambia, wewe password ya mama yako umeijuaje? Akaniambia, simple tu mama mkubwa. Akaniambia, ukiichukua hii simu hii, si kila saa anaiingiza ile password, kila mara anaiingiza. Anasema ukichukua hii simu ukaitazama hivi, unaiona ile pattern yake. Mimi nimetazama sijaona, lakini yeye anasema ukitazama unafanya nini? Unaona. Nikamwambia haya, tazama na ya kwangu alafu niambie pattern yake. Sijaweka pattern, nikataka nimtest. Akaitazama akaniambia, ya kwako hujaweka pattern, ila inafunguliwa na namba hizi mbili zinazofanana. Sasa hapa sina uhakika inayotangulia ni ipi, lakini nikijaribu taweza. Na akanitajia hizo namba ni 8 na 0. Sasa sijajua inaanza 0808 au 8080. Na ndio ukweli. Hawa ndio watoto tulionao leo, watoto wa kidijitali, watoto ambao ulimwengu uko kwenye viganja vyao. Hiyo simu yako unaweza ukafikiri yeye haijui, lakini kumbe yeye anaijua kuliko unapoijua wewe. Sasa kama watoto wako hivyo, sisi wazazi tunatakiwa tuwe proactive.
Yaani tujue kuliko wanavyojua wao, kwa sababu kinyume chake wao watatutangulia hatua 10 mbele, sisi tuko hatua moja. Wataingia wajifunze mambo makubwa kuliko yale ambayo sisi tunayajua au tunawafundisha. Mimi ni mwalimu. Ukikutana na kesi za wanafunzi za kufanya matendo ya ajabu, maybe watoto wameingia kwenye mahusiano ya jinsia moja, ama watoto wa kiume wanafanya masturbation, ama watoto wa kike wameingia kwenye mahusiano ya lesbianism, ukiwahoji wote source ni hii hapa au television. Televisheni yako ambayo iko nyumbani kwako, ambayo wewe unafikiri kwamba umeiwekea limitation, watoto wana uwezo wa kuitumia wewe ukiwa huna habari. Siku hizi television hizi smart TV zimewekewa parental control. Je, ni wangapi kati yetu sisi hizo smart TV zetu nyumbani tumeziwekea hiyo parental control, kwamba mtoto kule nyumbani akitaka kuhama, wewe simu yako inakuwa lati, na hawezi kuhama mpaka wewe ufanye nini? Umruhusu. Je, sisi wazazi elimu hiyo tunayo? Watoto leo wana elimu kubwa kuliko sisi wazazi tunavyofikiria. Katika shule ninayofundisha mimi ya Ihsan, tablets, zile tablet tumezifunga ili asiende YouTube, asiende WhatsApp, asiende wapi, ibakie yale masomo tu. Mbali ya kwamba tablet zimefungwa, madarasa yote na mabweni yote yana CCTV kamera. Wakati mtoto anataka kuhama, wewe kule kwenye anaye control camera anafanya nini? Anamuona. Lakini bado watoto wanajua kamera hii hapa, nikisimama hapa hainioni. Na anakwambia kabisa nikisimama pale, alafu ndo nikafanya nilichotaka kufanya nini? Kufanya. Kwa sababu kamera ile inaangalia hapa mpaka hapa, hii huku inaangalia hapa mpaka hapa. Kwa tukasema ala, hizi mbili hazifanye nini? Hazitoshi. Tuongeze na ya tatu na ya nne. Hicho ndo kizazi tulichonacho hii leo. Kizazi kiko mbele kuliko sisi wazazi wao. Mtoto anahama kwenda kuangalia vitu vya ajabu na tablet imefungwa na haijafunguliwa. Ukiichukua imefungwa vile vile, lakini yeye kahama. Sasa ukiwa mkali huwezi kujua kahamaje. Ukiwa mpole anakwambia tunahama nchi. Ana download VPN. Kwa hiyo anasomeka yuko Marekani wakati yuko Tanzania, Dar es Salaam. Kwa anafanya mambo yake, baadaye anaiondosha, anairudisha kama ilivyo. Wakati kashafanya yeye anachofanya nini? Anachokitaka. Hao ndio watoto tulionao leo. Sasa kama sisi wazazi hatutobadilika na kubadilisha mbinu za kimalezi, ukija kushtuka mwanao ameshazama kwenye lesbianism. Ukija kushtuka mwanao ni shoga wa kupindukia. Ukija kushtuka wa kike ana ujauzito. Ukija kushtuka alishapata ujauzito akatoa, alishapata tena akatoa, alishapata tena akatoa. Yaani ndio unakuja kushtuka wewe mwenyewe mzazi, habari huna. Lakini siku hizi watoto wa kike anakwambia kabisa kupata ujauzito ushamba, dawa za kuzuia mimba zipo. Anakwambia P2 zinafanya nini alafu mimi nipate ujauzito. Kwa mwanao anaweza akawa amezama kwenye uasi, Na hatopata mimba kwa sababu anajua namna ya kuzuia asipate nini? Asipate mimba. Kwa sababu hiyo, sisi kama wazazi tunapaswa kuongeza umakini katika kulea. Turudi katika mafundisho ya wema waliotangulia kabla yetu. Na leo nitawarudisha kwenye mafundisho mamoja tu ya Mzee Zakaria. Mzee Zakaria alipewa dhamana ya kumlea mwanamke mtukufu Mariam, mama wa Isa bin Mariam, mtume wa Allah. Katika ulezi wa Zakaria kumlea Mariam, Mariam alikuwa mcha Mungu. Mariam alikuwa ni mtoto mwema, lakini ucha Mungu wake na wema wake haukumfanya Zakaria amwache huru na asimfuatilie kama mzazi na mlezi. Tunasoma katika Qur'ani, katika surati Al-Imran, pale ambapo Nabiiullah Zakaria alikuwa mara kwa mara anaingia chumbani kwa Mariam kumkagua. Huyu mtoto huku ndani anakaa muda mrefu, anafanya nini? Huyu mtoto ana nini? Je, huyu mtoto yuko sawa sawa? Zakaria akiingia chumbani kwa Mariam, mara kwa mara anamkuta Mariam anakula chakula, chakula ambacho mule ndani hakijapikwa, chakula ambacho mule ndani hakijanunuliwa, chakula ambacho katika mji hakipo. Yaani kama unamkuta mtu anakula zabibu katika msimu ambao zabibu hazipo. Zakaria anamuuliza Mariam, ya Mariam, anna laki hadha? Ewe Mariam, unapata wapi vitu hivi? Mariam anamjibu, huwa min indillah. Vitu hivi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Sisi wazazi wa leo, umekwenda umemkagua mtoto, umemkuta ana kitu ambacho wewe hujamnunulia wala ndani ya nyumba yako hakipo, huwa tunachukua hatua gani? Tunamwona mtoto wetu mjanja, si ndio? Tunaona ametupunguzia majukumu, kashajinunulia yeye mwenyewe. Lakini nini impact ya kununuliwa kitu na mtu ambaye wewe humfahamu? Nabii Zakaria anatufundisha kuwa karibu sana na watoto, kuwafuatilia watoto, kujua watoto wanafanya nini, kujua wanacheza na nani, kujua marafiki zao ni kina nani, kujua vyumbani mwao kuna nini, na tuwe na tabia ya kuingia katika vyumba vya watoto na kuwakagua mara kwa mara. Mzazi aliye makini halali usiku mzima mpaka amka alfajiri. Mzazi aliye makini ni lazima usiku uamke ukajue katika nyumba yako nini kinachoendelea. Nakumbuka siku moja kwenye muhadhara nilikizungumza kitu hiki, kina mama wakaamua kwenda kukifanyia kazi. Muhadhara uliofuata nilipata kesi zaidi ya 10 ambazo wazazi walizigundua ndani ya majumba baada ya kuanza kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Na kesi moja ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi, mama alikwenda chumbani kwa mabinti zake saa 7 za usiku, kakuta wote hawapo na mlango wamefunga kwa nje. Yaani wamewafungia baba na mama ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Wao wametoka wamekwenda kwa mabwana. Watoto hawa hawajatoka katika nyumba za hovyo hovyo, wametoka katika nyumba zetu sisi mauti. Mama kalala ndani, baba kalala ndani, anajua watoto wako ndani, kumbe washafungua mlango wametoka na wamewafungia kwa nje. Kwa wakirudi wanafungua tu mlango, wanafanya nini? Wanaingia ndani. Wao unajua wanangu wamelala, kwa sababu mpaka saa 4 walikuwa wako ndani, lakini hapo katikati wametoka na wanarudi kabla ya alfajiri, na wewe mzazi huna habari. Na pale kitandani pale wametengeneza boshe, wamechukua ile mito ya sausage wakaipanga wakaifunika na shuka.
Kwa ukiingia unahisi kama watu wamefanya nini? Wamelala. Kumbe watu ndani hawapo. Ulimwengu tulionao sio. Na haya yote wanajifunza humo humo kwenye movies, kwenye films, kwenye hizo seasons, ndio wanajifunza hizo mbinu zote za kimafia hizo. Kwa TV yako mwenyewe ndio sababu ya kukuharibia binti yako au sababu ya kukuharibia kijana wako. Kwa nawahusia wazazi na walezi wenzangu, tuongeze umakini katika swala zima la malezi ya watoto. Siku hizi njia za maharibiko ni nyingi na ni nyepesi kuliko njia za kutengeneza. Tusipoongeza umakini kama walivyokuwa wema waliotangulia kabla yetu, tutashtuka hatuna kizazi. Kizazi chote kitakuwa kimefanya nini? Kimeharibika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.